Kuna mambo machache sasa ambayo ningedhani kwamba tuende na Jumapili sasa, kama tumepata habari ya nyuma au muktadha huu wa nyuma wa Samaria ni wapi, Jumapili inaenda kutusaidia.
Mm. Mm.
Yaani haya mazungumzo ya Yesu na kwanza huyu mwanamke Msamaria na mwishoni wa Samaria wote yalianzia wapi? 4 fungu la kwanza mpaka la ngapi hapo?
La nne. 4 fungu la kwanza mpaka la 4.
Sasa mimi naona hapa katika fungu hili la Wasamaria katika Yohana sura ya ngapi hapo? Ya 4, tumesema 4 fungu la kwanza mpaka la 4.
Yohana sura ya 4 mpaka fungu la 4.
Hebu tusome hapo.
Mafarisayo wakasikia kwamba Yesu alikuwa anapita na kubatiza wanafunzi wengi zaidi kuliko Yohana. Ingawa kwa kweli si Yesu mwenyewe aliyekuwa akibatiza, ila ni wanafunzi wake. Bwana alipojua mambo haya, aliondoka Uyahudi akarudi tena Galilaya. Wakati huo ilimlazimu apitie Samaria.
Ili mlazimu apitie Samaria.
Samaria.
Ana ajenda, anaishwa na mtu anakutana naye. Sasa sikiliza muktadha wenyewe. Mafarisayo, unakumbuka Mafarisayo?
Nawakumbuka.
Hawa tungesema leo kama watumishi au wainjilisti. Piga picha ya kwamba mwinjilisti ana watu, ana usikivu, afu amekuja mchungaji kuangalia parish au mchungaji mpya, afu anateka sasa usikivu, anateka usikivu. Ndio kama hao Mafarisayo hawajaajiriwa, ila ni wakereketwa wa Torati. Yohana alikuwa ni tuseme mfupa mkubwa, ilibidi wasalimu amri, walimiminika Yordani, kama utakumbuka Mathayo 3 anaelezea vile wakijisalimisha wapole walinyamaza.
Ndio.
Sasa Yesu tayari yeye amekuja kwa staili nyingine, yeye anafanya na miujiza na anateka watu.
Ndio.
Sasa Mafarisayo wanasikia na anabatiza sasa kuliko hata Yohana.
Waliomwamini
Unajua watumishi wote, naomba nikwambie, ni wanasiasa. Samahani kidogo kama mtumishi unasikiliza. Watumishi wote ni wanasiasa. Wanasiasa siku zote wanataka watu,
wafuasi.
wafuasi, wa kuwasikiliza. Kwa sababu tunasema wa kuwahudumia, lakini wa kuwasikiliza. Sasa Mafarisayo wanataka watu. Yohana alichukua watu kwanza, walinyamaza. Yesu amekuja babu kubwa, anachukua watu na anabatiza kuliko Yohana. Yesu akaona ngoja niondoke.
Arudi Galilaya.
Hawa watu ninawajua ni wanasiasa na wanatafuta kunimaliza. Akasema naondoka, ndio akaondoka Yudea sasa. Na akasema italazimu nipite wapi?
Samaria.
Samaria. Hebu umesomaje pale? Yesu alibatiza kweli au wanafunzi ndio waliobatiza?
Sio yeye, ni wanafunzi wake ndio waliokuwa wanabatiza.
Mimi nashangaa sana sasa hivi wachungaji, watumishi, yani kubatiza ndio issue. Yani lazima eti mpaka uwe na mikono au special neema fulani ya ajabu ndio uweze kubatiza. Hebu mwangalie Yesu alikuwa na upako namna, afu abatize. Alafu mnakumbuka Paulo pia.
Ndio.
Paulo, kuna watu walikuwa wamegawanyika kundi Korintho, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Petro, mimi ni wa nani yule mwingine, nani yule mwingine.
Apolo.
Nadhani unaweza kunisaidia. Sasa wale Paulo akajiteteaje? Akasema mimi sikumbuki kama nishabatiza mtu. Kwa nini mnanifatafata mnasema mimi ni mimi ni kufa kwa yenu, hata kubatiza sikumbuki. Labda. Lakini mahali pengine Paulo akasema mimi sikutumwa kubatiza. Kwa hiyo sasa mimi nasema hiyo haya ni mazingira ya Yesu akifanya kazi na anaondoka kule. Sio yeye anayebatiza, ni wanafunzi wanabatiza. Mimi sina ugomvi na kubatiza kama unahisi una neema zaidi kwa kuwa unaweza kubatiza, lakini mimi siamini hivyo kwa sababu nimemwona Yesu. Yesu sasa anatelemka, lazima apite Samaria. Lazima?
Apite Samaria.
Kwani kulikuwa hakuna njia nyingine
Kihistoria wanasema kwamba kulikuwa na njia ya kuzunguka,
ya kuzunguka? Aha.
lakini yeye akapita shortcut wanaita.
Shortcut. Tena hii ya kuzunguka ni salama kwa sababu hawa hawapatani hawa. Ni salama hawa. Wanaweza kurushiwa mawe. Ilikuwa ni kawaida wa mahujaji wanatoka Galilaya kule kaskazini wanatelemka kuja kuja Yudea wanapita hapa Samaria, maana iko katikati, walikuwa wanarushiwa mawe hata wakati mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kuzunguka.
Kwa hiyo ilikuwa njia hatari.
Lakini Yesu anasema lazima. Kwa nini lazima? Tuendelee kusoma. Hebu tuende tuangalie yanayojiri hapo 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 anapofika sasa, anapopita hiyo njia ya Samaria. Twende, au unasemaje?
Twende tukaangalie.
Twende tuangalie. Sasa hapo tunafika kwenye swala la Yesu amefika kisimani. Hebu nikuulize wewe, eti bwana, ushaoa bahati nzuri sio mbaya, ushaoa bahati mbaya. Kama ni kutafuta mchumba, ungekuwa unaanza kutafuta mchumba, samahani ni swali tu, ungemtafutia wapi mchumba?
Mchumba kwa imani ningependeza, ningemtafutia kanisani,
Kanisani. Sasa kwa taarifa yako, zamani hizo wachumba walikuwa wanatafutwa visimani.
visimani, maana
Unakumbuka yule mtumishi wa Ibrahim alimpata Rebeka wapi?
ndio
Nani mchumba wa Isaka alimpatia wapi?
mchumba wa Isaka. Kisimani
Kwa hiyo ni maeneo ya makutano,
ndio maeneo ya makutano.
na Yesu analenga kisimani.
Lakini hata sisi basi kwa sasa hivi meeting point yetu ni kanisani,
Sawa, Yesu lazima apite kisimani.
kwenye meeting.
Kuna mtu anaenda kukutana naye, haendi kuchumbia, lakini ila anaenda kumposea Mungu bikra.
Amina. Amen.
Ila mwanamke mwenyewe unaweza kushangaa, anakuja kuchota maji.
Anakuja kuchota maji mchana.
Watu wanaenda kuchota maji muda gani?
Huwa mara nyingi wanaendaga asubuhi na jioni, lakini huyu anaonekana mchana kweupe, jua kali.
Sasa huyu anaenda kuchota saa ngapi? 5 na 9. Hebu tusome.
5 na 9. Biblia tuna
Biblia hiyo. Wewe ngoja nikusaidie. Haya mambo yako hapa 5 na 9, njoo soma hapa. Kumbe nilikuwa nimesahau. Ngoja tushiriki. Yesu alishiriki kikombe. Aliomba ashirikishwe kikombe cha maji. Mimi naomba nikushirikishe fungu hili. Soma hapa. Ilimbidi tulimalizia pale, ilimbidi apite Samaria. Sasa 5 mpaka 9.
5 mpaka 9. Neno linasema, akafika kwenye mji mmoja wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa mwanawe Yosefu.
Sawa. Sikar.
Huko ndiko kulikuwa na kile kisima cha Yakobo.
Sawa.
Naye Yesu alikuwa amechoka kwa kuwa alikuwa ametoka safarini. Akaketi karibu na hicho kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Mwanamke mmoja Msamaria akaja kuteka maji.
Sawa.
Yesu akamwambia, naomba maji ninywe. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke Msamaria akamjibu, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria.
Wapi na wapi?
Yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa? Wayahudi walikuwa washirikiani kabisa na Wasamaria
Walikuwa washirikiani kabisa na Wasamaria.
kabisa.
Sasa mimi nimependa watu wanapoenda kuchumbia wanavaa suti, wanapoenda kuhubiri wanavaa suti. Yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu anakuja amevaa ubinadamu, amechoka, yuko kisimani, hana kata ile ya kuchotea maji, hana watumishi siku hizi wanatembea na mtungi wa maji na nini. Huyu inaonekana hata hana mtungi wa maji na amekaukiwa kiu. Mimi naamini Yesu alikuwa anahitaji maji kweli, ila baadaye alipokutana na mteja akasahau habari ya maji na kiu yake. Maana kiu yake huko mbele utakuja kuangalia, kiu yake ni kuvuna watu, kiu yake ni kupeleka watu. Kwa hiyo maongezi hayo hayo alianza. Unajua alianzaje? Alimwambia yule mwanamke tuliposoma.
Naomba maji ninywe.
Kwanza ni unyenyekevu. Unajua mtu kuomba msaada, mwanaume kuomba msaada, lakini watu wanaojua kuchumbia huwa ndio wanaanzaga na naomba unisaidie kidogo, yani naomba unisaidie hili. Unakumbuka hata yule mjakazi, yule mtumishi wa Ibrahim, naomba uninyweshe maji mifugo yangu.
Unajua ni unyenyekevu fulani hivi Yesu aliyovaa pia, sio tu udhaifu. Yani alivaa kwamba niko tayari kuhudumiwa. Sio tu niko tayari kukuhudumia, niko tayari kuhudumiwa na wewe kimwili. Na maongezi ndio aliyoanzia pale. Na naomba nikwambie, mtu yeyote ambaye anakuja na udhaifu anahitaji huruma, huwa anaita umuitikie, anaita umwangalie, anaita umsogelee. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Sasa huyu mwanamke ana vikwazo tayari. Anajibuje anapoombwa maji?
Anajibu, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria.
Unaanzaje?
Ni unaanzaje kuniomba maji? Wayahudi na Wasamaria hawashirikiani kabisa.
Mimi nasema huyu Bwana Yesu alikuwa amependa jumla.
Alikuwa amependa
Anajua uadui.
mimi.
Kwa asingewasubiria wanafunzi wake, si walikuwa wameenda nani huko sokoni huko. Singewasubiria tu kidogo. Anachokoza, anamchokoza huyu mwanamke. Ni Msamaria na anajua ni Msamaria, yeye ni Myahudi. Lakini Yesu akasema naomba maji.
Maji.
Umepata picha ya Yesu anayepita Samaria.
Nimepata.
Unajua mwishoni watakuja kusema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Angalia mwana, nini maana ya kuwa mwana wa Mungu? Nini maana ya kuwa Kristo? Yaani unafika kwa watu walipo, unaruka vihunzi au unabomoa. Maana mwisho wa siku mimi nasema sio kwamba aliruka tu vihunzi hivi vya nani uadui wa kikabila. Alivunja pia kwa kusema naomba maji. Wewe unaonaje leo Muisraeli leo vita vinavyopigwa namna hiyo, afu akaenda Gaza kule akasema jamaa naomba maji ya kunywa. Unakuja unakumbuka kama tunapoenda kijijini.
Wanammaliza kabisa.
Wanamaliza. Mtu anabidi aanze kushangaa, inakuwaje ninyi mnaoturushia mabomu unakuja kuomba maji?
Inakuwaje?
Maana ni kwanza inaonyesha urafiki, sio kama amekuja akumalize, anaomba wewe ndio unaweza kumwekea sumu, lakini anaonyesha anakuamini. Yesu anavunja kuta.
Anavunja kuta.
Yaani mahali ambapo hakuna kuaminiana, yeye anaomba, anaonyesha kukuamini. Kwenye wadui hakuna kuaminiana. Haya, lingine pia, Yesu aliamua kweli kumpenda huyu mwanamke. Aliruka sio kiunzi cha ukabila na uadui huo. Mwanaume, rabi, mwalimu, mtumishi, unakaa na mwanamke. Kulingana na Wayahudi unaambiwa, unasema sio salama kukuongea na mwanamke. Na ikilazimu uongee na mwanamke, ongea naye kifupi.
Usichukue muda mrefu.
Kuepuka majaribu ya zinaa, lakini kuepuka kuchafuliwa jina. Yesu yuko na watu hapo au yuko peke yake na huyo mwanamke?
Wako wawili, yeye na mwanamke.
Haya ni mazingira ambayo watu wanaweza kuchumbiana au haya sio mazingira ambayo watu wanaweza kuchumbiana?
Ni mazingira ya kuchumbiana.
Wanaweza kufikiriaje wanafunzi wake wakija?
Yesu anachumbia.
Haya, hajui kwamba anajihatarisha.
Anajua
Lakini Yesu lengo lake ni nini?
kuokoa
Nini maana kuwa mwana wa Mungu? Mwana wa Mungu ni mtoto aliyetoka kwa Baba. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima.
uzima wa milele.
Yesu anaenda kuuza uzima wa milele. Kwa hiyo anamwangalia huyu mwanamke, huyu anahitaji uzima. Hayaangalie heshima yake, angalie. Wewe unaweza kuongea na mwanamke mbele ya watu pale kanisani, umetoka, achana na kanisani, barabarani, amevaa hivi. Sema ukweli mtumishi.
Mimi naweza, lakini wapembeni watakavyoona. Hey.
Wewe unaweza.
Mimi naweza.
Una ubavu gani?
Mimi naweza kwa sababu it's all in the mind.
Una Roho Mtakatifu nini?
Akili zangu.
Labda nikwambie wengi wana akili kama hiyo, lakini ujasiri. Unajua inahitaji ujasiri.
Ujasiri.
Labda swali kabla tujaondoka ambalo mimi nadhani tunaondoka nalo hapo. Hebu tusomee hilo swali la mwisho tunapoondoka la kutafakari. Tunapotafakari kisa hiki.
Unapotafakari kisa hiki, ni ipi baadhi ya miiko kwenye utamaduni wako inayoweza kuzuia ushuhuda wako kwa wengine? Tunajifunzaje namna ya kuivuka hiyo? Leta jibu lako kwa darasa siku ya
Mimi nitaomba siku ya Ijumaa uanze uje na majibu, tuanze na hilo, yani tutaanza na hilo swali.
Hilo swali tuangalie hapa Tanzania hapa hapa da hapa Una swali?
Na mimi nina swali mchungaji. Tumejadili vizuri Yesu.
Lakini swala ni muda, tutaweza kuna nini? Okay. Okay, muda tuna.
Tunamwona Yesu anapita Samaria. Tukiweka pembeni kwamba kuna huyu mwanamke alikuwa anamfuata, sababu zipi tena zaidi ya kuenda kumwokoa huyu mwanamke au kwenda kuhubiri zilizomfanya apite Samaria na sio njia ya kawaida ya kuzunguka?
Yaani alivyoanza namna hiyo Yohana alianza kutudondoshea hilo, ili mlazimu apite njia hii ili uweze kuelewa yanayojiri baada ya hapo. Ndio
Baada ya hapo.
maana kumbe ana appointment na huyu mtu. Kumbuka huko mbele Yesu anasema yeye hafanyi chochote isipokuwa anachoona Baba anakifanya. Kwa hiyo alishakwisha kuonyeshwa na Baba yake, kuna mtu nataka ukutane naye. Na haya mambo ya Roho Mtakatifu anafanya sana. Unakumbuka hata Philip anamwambia shuka njia hii inayoelekea Gaza, kuna mtu utakutana naye anasoma Isaya haelewi, nenda kamfunulie.
Utakutana. Ndio. Ndio.
Hivi unajua ndivyo ambavyo wakati mwingine kuna mahali pengine hata wakina Paulo wanasafiri kwenda kikazi mahali fulani, wanazuiwa na roho upande huu, wanasema ikatulazimu kwenda upande huu mwingine. Kwa hiyo hadithi inajibu
Vipi kwa msomaji ambaye anaweza kafikiri kwamba tafaruku iliyotokea pale kati ya wanafunzi wa Yohana na wa Yesu, kwamba akizunguka huku atachukua muda mrefu, kwa hiyo inabidi sasa akatize hapa katikati Samaria. Hii imekaa hivi ili awahi kufika.
kwamba hawahi kufika. Unajua unaweza kuleta sababu yoyote katika text au kwa swali lako, lakini mara nyingi unatafuta ushahidi kwenye hadithi yenyewe. Msimulizi anaposimulia hadithi yake anakupatia hints au ishara au dalili ya maana anayokusudia kufikisha. Kwa hiyo utaona kweli ameondoka, Mafarisayo wameanza kuona wivu kwa kazi yake. Unaweza kusema huo ni msukumo uliofanya aondoke, lakini lengo la kupita Samaria anapoondoka sasa, kwa nini apite hapa Sikari? Kwa nini aje kisimani? Wewe nikwambie, mwisho anasema ameona kuna mali, kuna mavuno hapa.
Amen.
Hii ni Maisha Kamili,
Tunakufungulia Biblia uyaone maisha.
uyaone maisha. Ninaamini mpaka sasa hivi mtumishi na wote ambao tuko hapa katika kujifunza maandiko tumepata kitu cha kuondoka nacho, na hakiwezi hicho kitu kikatufaa tusipoomba Roho wa Mungu akatuongoza ili tuweze kunufaika nacho. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye hakufika tu pale kisimani kukutana na yule mama Msamaria, amechukua hatua ya kukutana nasi mahali hapa tulipo na kuanza kutuchokoza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako hii, neno hili ambalo limetuchokoza, ambalo tunataka kusikia unachotaka kutoa sasa, ukweli, ujuzi unaotaka kutupa maishani kupitia mazungumzo haya ambayo tumeanza siku hii ya leo. Basi Baba, tunaomba yakatimie hata kwetu pia kama yalivyotimia kwa Wasamaria, tupate kujua hakika ya kwamba umekuja kutuma uzima katika Kristo Yesu.
Amen.
Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amina.